Yaani tunaumia wananchi na tumekufa na familia. Tembo mimi zimepita uwanjani. Hivi tunalala na makopo ndani. Hatutoi watoto nje wala hatutoki nje kwa ajili ya tembo mpaka uwanjani. Mashambani zimemaliza mpaka uwanjani tunashindwa hata kutoka. Ukweli wananchi wa Mtandika tumeumia, tumeumia, tumekufa na watoto. Ukilima zao la biashara tembo zinamaliza. Ukilima zao la chakula tembo linamaliza. Na sijui tunaishije. Tunaomba msaada. Tunaomba msaada, mama tusaidie.
Athari kubwa ya tembo ambayo inasumbua wakulima wote kwa muda mrefu, na wakulima wengi wamekuwa wakilima kwa kutumia mikopo mbalimbali, kiasi kwamba hata kurejesha mikopo hiyo inashindikana. Matokeo yake watu wanauziwa zile dhamana zao bila, hawana jinsi ya kulipa ile mikopo yao waliokopa. Kwa mfano mimi mwenyewe wengi kama unavyoona wanasema toka 2015 tumeanza kupata usumbufu mkubwa sana wa tembo. Nikianza kusema kuanzia tu mwaka jana, mimi nilikuwa na nyanya chungu sio pungua eka 10. Hii yote ililiwa na tembo. Lakini nilikuwa na kitunguu pia kililiwa na tembo. Nilikuwa na mahindi pia ililiwa na tembo. Nilikuwa na nyanya maji zote zililiwa na tembo. Na nilikuwa na mikopo benki pia, nimeshindwa kulipa mikopo ile. Kuna wakati inabidi uangalie dhamana au la, ulikuwa na akiba mahala ndo ukauze kitu uende ukalipa ile mikopo. Sasa tunachokiomba kwa Mheshimiwa Rais ni kuangalia ni namna gani shida kama hii inayosumbua wakulima wa Mtandika, ili tunaondokana vipi na shida kama hii. Kwa sababu ni kilio kikubwa ambacho watu wengi wanalia nacho muda mrefu. Hatuna uwezo wa kuwafukuza hawa wanyama. Wanyama tunawapenda kwa sababu pia wanaleta mafanikio kwenye nchi, lakini pia naamini hata mazao ambayo yanakusanywa kwenye kijiji hiki bado mapato yake yanasaidia pia kwenye serikali. Kwa hiyo wanyama wana faida, lakini pia wananchi pia kuna faida pia kilimo, kile kilimo tunacholima mapato yake ni makubwa. Nadhani hata kwa wilaya yetu ya Kilolo hii kata yetu ya Ruaha Mbuyuni inaonekana inaweza kuwa inaongoza kwa mapato pia kwa ajili ya kilimo tunacholima mahala hapa. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais asikie kilio chetu, atusaidie kwenye tatizo hili. Kwa shughuli yangu mimi mwenyewe kama nilivyosema, haya mazao yote yaloliwa unakuta nimepoteza sio chini ya milioni 50 katika hela niliyoingiza shamba. Sasa unakuta baada ya kupata hasara kama hizo, nguvu ile ya kulima tena huna. Lakini pia namna ya kurejesha ile mikopo unashindwa urejeshe namna gani. Hizo ndio hasara ambazo tunazipata. Lakini pia tunaposhindwa kulima pia tunaathiri ajira. Kwa sababu tunapolima kuna ajira ya watu mbalimbali wanaipata kupitia zile shughuli tunazofanya.
Mimi ni mkulima mdogo mdogo, sio mkubwa sana. Mkulima mdogo, sio mkubwa sana kidogo, lakini ndio hivyo. Nimesekana kama ni eka 3 hivi. Nilikuwa na nyachungu, mahindi yote kwisha. Baada sasa hivi kwa shamba baada kusikia baada kuna nini hapo, basi nikaa nimeachia maana nikimbie mara moja. Yaani kilio chetu ni hiki kila siku. Kila siku tuna watoto, tuna wazazi wengine wagonjwa, tunategemea vilimo. Hatuna biashara nyingine zaidi ya hii. Kila hapa, yani hapa kijijini wote sisi wengi tunategemea kilimo. Yaani mimi ni tatizo langu ni kubwa ni hili tembo kila siku, yaani kusema hivi leo hizi zimeingia. Tukienda kulalamika kwa viongozi kweli wanatusaidia kidogo, lakini ndio hivyo wanasema tunajitahidi, lakini ndio hivyo. Ni kweli ni kilio kila mtu, sisi hapa jijini tunategemea kilimo. Hakuna kusema kuna mtu ana elimu hapa, hapana. Ni kweli kama alikuongea vile dadangu kama bwana mheshimiwa mkubwa hapa, ni kweli ni hivyo. Kuna watu wengine wana uwezo wake na watu watashindwa, watakimbia. Ni kilio ni kikubwa sana, ni zaidi sisi ni hiki hiki. Tunapata tabu. Yaani kilio kila siku ukiamka asubuhi mtu umejiosha unaweza kukopa pesa, unaweza kusema na kwenda kule unakuta shambani hakuna kitu. Unarudi ndio hivyo changamoto. Kwanza ukirudi kijijini unaanza kudaiwa, mara sema wewe kuna hivi vyoo, utalipa hela utapata wapi? Ukilima mtu kidogo ndio unapata. Kama juzi jana yenyewe hapo kuna ukaguzi vyoo, mtu unakimbia, tembo zimekula. Utauza nini sasa? Mimi langu ndini nisiongee sana, kila mtu anapenda kuongea.
Naongea kwa uchungu sana. Sisi wakulima wadogo wadogo tunafanya biashara ndogo ndogo, tunategemea vibarua mashambani, lakini utakuta huko mashambani ndio kunakovamiwa na matembo. Tunaomba Mheshimiwa Rais Mama Samia aliangalia hili kwa macho mawili, ajue kwamba binadamu ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa hapa ulimwenguni, wa pili ni mnyama, lakini huyu mnyama anathaminiwa kuliko binadamu. Tunaomba, ninaongea kwa uchungu sana, kwa hisia kubwa, nikiwa na maumivu makubwa.
Tunasomesha watoto, tunakopa mikopo midogo midogo, lakini hii mikopo tunashindwa kurejesha. Tunafanya vibarua vidogo vidogo humo mashambani kwa kina Pati huyu, kama alivyoongea huyu baba, tunafanya vibarua kwake, lakini sasa tutaenda wapi ikiwa wawekezaji wakubwa ndio tunaowategemea sisi katika kijiji cha Mtandika? Kwa sisi ambao tunafanya vibarua vidogo vidogo, ndio hao wanakimbia wanaenda kutafuta sehemu ambapo kuna utulivu kwa sababu ya hawa tembo. Tembo imekuwa ni pigo kubwa katika kijiji chetu cha Mtandika. Ninaomba kwa uchungu serikali yopo huko juu madarakani. Tuwanapokuja kuomba kura hapa, tunaomba jamani, mtuchague, tutawasaidia 1 2 3. Lakini wakishakuja kuchukua kura zao hapo, na kweli wanaomba kura, wakifika huko wamemaliza, wameshapata kura zao, maisha yao wanaenda, sisi tunaishi maisha ya shida. Tunaomba serikali iangalie. Na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Je, wanategemea huu uchaguzi? Sisi tutawachagua kweli kama maisha yenyewe ndo haya? Unaona? Tutawachagua kama maisha yenyewe ndo haya? Mimi sitoona maana kwenda kupoteza muda wangu kusimama foleni pale, hali mimi nikiwa na maisha magumu. Nikimchagua nampa kura yangu anapita, matokeo yake kesho na kesho kutwa kanitelekeza. Hasikilizi shida za wanadamu, hasikilizi shida zetu wananchi. Tunalia nini? Wanyama wakali kama hivi mpaka manyumbani sisi na kama pembeni pembeni huko. Hatutoki nje. Tumelima mahindi mpaka uwanjani, kwa hiyo tembo yeye anafika mpaka uwanjani kufuata yale mahindi. Tunaomba serikali tuangalie kwa macho mawili ilichukue hili. Ninaongea kwa uchungu, ninarudia, ninaongea kwa uchungu, kwa hisia kubwa, naumia. Sisi wengine tunaishi kama wajane, tunajitegemea maisha kina mama. Akina mama wenzangu, sisi akina mama tunajitegemea jamani, bila vibarua hatuishi. Sasa hivi vibarua hatupati. Nyanya chungu hazinaliwa na tembo, nyanya zinaliwa na tembo, tikiti zinaliwa na tembo. Tukishinda huko tukichuma tenga zako 2 3, unajua umepata sembe, mtoto anakula. Watoto wanaenda shule, tunasomesha huko sekondari, wanaenda na nauli kila siku 1500 mtoto umpe. Unategemea ukafanye kibarua ndipo umpe mtoto nauli. Lakini sasa inakuwaje hapa hali hii? Biashara zenyewe sasa hivi zimekuwa ngumu, hata hizi za kuuza hata maandazi. Watu hawana hela. Unapika kilo 2 sijui za chapati sijui zinabaki, atanunua nani? Watu hawana hela. Tunaomba mtusaidie jamani, wenzetu mlioko huko juu, mtusaidie kuongea kwa huyo mama. Angalau siku moja akatuona na sisi tunayempa kula. Akatutembelea hata tu akaja hata Ruaha Mbuyuni tukamuona kwamba tukalalamika live na yeye tukaonana ana kwa ana.
Majina naitwa Adamu Ali Makunga na ndio mwenyekiti wa kijiji cha Mtandika. Katika maeneo ya kushughulikia swala hili kama mwenyekiti, nimejaribu kufanya mawasiliano na viongozi mbalimbali, kata, wilaya, hata mkoa. Lakini suluhu pekee inayotusaidia kwa namna fulani ni pamoja na kuja hawa jamaa wa TANAPA. Wanakuja siku moja moja, inawezekana kwa mwezi mara mbili au mara tatu. Wanakuja wanafukuza, lakini pia hata ufukuzaji wake unakuwa si ule wa kukidhi, kwa sababu wanakuja mida ambaye sio rafiki sana, na wakipanga siku ambazo za kuja kufanya kazi hapa, manake hata ikitokea hawajafanya basi siku nyingine wanaenda kufanya maeneo mengine. Ushauri wangu nafikiri kama serikali iangalie njia nyingine ya namna gani wananchi hawa tunateseka, lakini pia iangalie mifano ya vijiji vingine na wilaya nyingine tunazoona wanaweka uzio wa hawa wanyama wa umeme, ndio tumeona kwa maeneo mengine angalau inasaidia kidogo. Lakini njia nyingine ni namna hata ikibidi kama nchi inaweza ikakubali ushauri, basi hawa wanyama wavunwe angalau sisi tupate nafuu, kwa sababu vinginevyo maisha yatakuwa magumu zaidi hapa. Kwa kweli siku hadi siku matumaini yanatoweka, kwa sababu tuna mradi mdogo wa mfereji kule, lakini pia kuna mfereji mwingine na mradi mkubwa unakuja wa bilioni zaidi ya 21, na ndio eneo ambalo hawa wanyama wanatokea. Kwa hiyo haitakuwa na maana kama serikali ikawekeza pesa nyingi, lakini hawa wanyama wanakuja kufanya nini? Kuleta uharibifu. Kwa hiyo wananchi watakuwa hawajasaidiwa kitu. Tumezungukwa na hifadhi mbili. Tuna Udzungwa hapo kilomita kama sio 30, 25 upande wa magharibi, lakini tuna mashariki. Lakini pia upande wa kusini kaskazini huko Kaskazini tuna Ruaha National Park. Kwa hiyo kuna wanyama wanatoka kwenye hifadhi hizi, na sisi kama tuko katikati ndo tunaathiriwa sana.
Kama nilivyoshauri, serikali tuangalie njia nyingine ya kitaalamu zaidi, lakini kubwa kuliko lililokuwa linatusaidia hapa ni pamoja na kuwapunguza hawa wanyama ili angalau wakaenda maeneo yanayotosheleza wao kwenye hifadhi zao.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.